Mambo vipi Tanzania? Ni wiki nyingine tena katika KishindoChaFungaMwaka. Mshindi wetu wa sasa ni Emmanuel ambaye amejishindia shilingi milioni 5. Emmanuel ni baba wa watoto wawili, lakini vile vile ni mfanyabiashara wa mchele. Kazi yake ni kusafirisha michele kutoka Mbeya kwenda mikoa tofauti tofauti. Na mtaji wake ni approximate ya shilingi milioni 5. Ameshinda milioni 5 nyingine na anategemea kudouble mtaji huo. Hebu tuzungumze naye.
Mimi naitwa Emmanuel Mwaijumba na mkazi wa Mikocheni B, nimeoa na watoto wawili, fanya shughuli mbalimbali, lakini sana sana nimejikita kwenye shughuli ya kilimo. Sana sana nimebase sana kwenye masuala ya mchele. Nilikuwa barabarani. Naona sasa simu nilipopigia, uzuri tangazo nilikuwa nishazisikia kwenye matangazo yenu ya Tigo. Napiga simu, naitwa Emmanuel natoka Tigo na nini. Nikakaa nikamsikiliza, then nikaona huyu mtu ni genuine. Nikamsikiliza, okay, akaniambia hongera, umefanikiwa kuweza kushinda kiasi cha milioni 5 katika promotion yetu ya Tigopesa. Nikamwambia hongera sana, nikasema nashukuru. Then akaniuliza majina yangu vizuri yote na kitambulisho gani. Then from there akasema basi tutakupigia muda si mrefu unaweza kupata maelekezo mengine. Kupata 5 million ya kirahisi hivyo sio mchezo, yani kwa mimi kama mimi sijawahi na wala sijawahi kutegemea kama naweza kupata kiasi kikubwa kwa hivyo, especially ukiangalia kipindi hichi cha sikukuu, nafikiri imeingia at the right time. Pesa hii ya milioni 5 kitu ambacho nitakifanyia, kwa sababu nimepata kupitia biashara zangu mimi, asilimia kubwa ya hii pesa kama asilimia 90 yote nitaweza kuweka kwenye kuongezea mtaji wa biashara yangu, kwa sababu biashara yangu inacheza hapo hapo milioni 5 milioni 6 ni sehemu hapo hapo. As far ninavyokumbuka sijawahi kushinda kiasi chochote cha pesa, especially kwenye bahati nasibu au kitu chochote tu nikashinda pesa ambayo mimi sijaihangaikia. Sijawahi. Hii ni mara yangu ya kwanza.
Kuna mtu wa karibu ambaye baada ushapigiwa simu sasa umeshaambiwa umeshinda na nini, ukamhadisia akakwambia wewe hamna kitu hapo?
Of course ishawahi. Mimi mke wangu mwenyewe hakuamini. By the time namwambia kama mimi kitu cha kwanza alichoniambia nakumbuka ananiambia mimi siwezi kuamini mpaka nitapowaona bana, au mpaka nitapopata hela ndo nitaamini, lakini mimi siamini. Kwa hiyo hope kwa sasa hivi akiniona au by the time ameona mmefika, naamini kwa njia moja ataamini, lakini mimi namfahamu ataamini exact mpaka atapoona exact cash hii hapa ndo ataamini kweli umeshinda. Mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kushinda sehemu yoyote, sijawahi kushinda hata 5,000, sijawahi kushinda. Lakini kwa sababu nilikuwa nafanya matumizi mengi kwa Tigopesa nimeweza kushinda. Kwa hiyo na wasii watu waendelee kuweka hela kwenye Tigopesa kama hii promotion inavyosema. Huwezi jua kesho kesho kutwa wewe au jamaa yako anaweza kushinda pia kupitia Tigopesa.
Furaha na kicheko hiki cha Emmanuel Mwaijumba kinaweza kuwa cha kwako pia. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaingiza pesa kupitia Tigopesa yako, yani nyota 150 nyota 01 alama ya reli. Ni rahisi ile kinyama. Unachotakiwa kufanya ni kuvuta pesa kutoka kwenye akaunti yako ya benki kuja kwenye akaunti yako ya Tigopesa, au unaweza kuzipata pesa hizo kama utapokea pesa kutoka mitandao mingine ya simu au kupokea pesa kutoka nje ya nchi kupitia huduma ya WorldRemit. Unaweza kufanya hivyo time yoyote. Tigo, live it and love it all the time. Na hii ndio KishindoChaFungaMwaka.